Msanii Harmonize amezidi kuwasha moto pale kwenye YouTube na digital platform zinginezo ambaye ametoa wimbo wake latest. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, make sure una subscribe, like na uturn on the notification bell ili kupata updates ambazo tutakuwa tunaziposti. So kwenye wimbo wa Harmonize ambao umetokea hivi juzi akimshirikisha Bobby Shmurda na Bien kutoka Sauti Sol ambayo inaitwa Made It. Sasa wimbo huo umekuwa kipaumbele zaidi pale West Africa, especially nikiongelea West Africa naongelea Cameroon, Ghana, Nigeria, Niger, Guinea, Guinea Bissau, nchi kama hizo. So kule Nigeria wimbo huo una trendi at number 2 sasa hivi, ambayo inaweka kina Burna Boy kando, Davido na Wizkid na watia wasiwasi sana. So hii ni kudhihirisha tu kuonyesha kuwa Harmonize kazi zake zimeanza kurudi sasa. Unajua Harmonize amekawia kama hajatoa ngoma, ila amekuwa akifanya project na wasanii tofauti tofauti na ambayo tunawatarajia kuona baada ya mwezi huu kazi zao zitakuwa zimetoka na tutakuwa tumejua ni wagani. Hapo juzi uliona alidondosha kazi akimshirikisha msanii kutoka Marekani ambaye ni Nicki Minaj, Queen of the Rap, ambaye wimbo wao pia iko sawa. Hiyo ni inamaanisha tu Harmonize yuko international sasa hivi. Pia Diamond kwa upande wake tulikuwa tumemuona alikuwa ameleta ubishi kidogo kwa Harmonize, ila Harmonize alitoweka katika hiyo ubishi wake, amemwachia ile trend apige kiki na wasanii wengineo, lakini sio kwake. Yeye amejiandaa kufanya kazi na ambayo itakuwa inamweka kipaumbele zaidi. Sawa, kwenye wimbo wa Made It inaongelea kuhusu jinsi ameweka kazi zake na ameshaifanya sasa hivi kazi ambazo amekuwa akizifanya kama msanii imeonekana kuwa sasa ako sawa kabisa. Hata kitu chochote kikitokea anaweza akakimudu na maisha yake jinsi.